Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kilichotokea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz tunaelewa kabisa kwamba wametengana, na Zuchu aliweza kuandika barua ndefu kabisa na kusema kwamba baada ya miaka 3 kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz ameamua kuwa single na kupambana na career yake ya muziki, kwa sababu yeye ameona ni wakati umefika wa kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Na pia Diamond Platnumz akaweza kuposti hiyo posti ya Zuchu. Sasa baada ya kuposti hivyo, Mama Dangote alitafutwa na kuulizwa kwenye interview kuhusiana na mwanamke ambaye Diamond anafaa pengine kumuoa ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote yeye kuna mwanamke ambaye anatamani kumuona akiolewa na mwanaye. Sasa ameweza kutoa sifa za mwanamke ambaye anaweza kuolewa na Diamond. Sifa alizozitoa alisema kabisa kwamba cha kwanza mwanamke huyo inabidi awe anapenda familia ya Diamond. Unajua Diamond amepambana sana kufika pale, na anasema kabisa kwamba wanawake wengi wamekuwa wakideti kwa au sio, wamekuwa na malengo, yani wakitamani Diamond sio jinsi alivyo bali mali alizonazo. Kwa hiyo anasema kwamba mwanamke huyo asije kwa malengo, aje akiwa na mapenzi ya kweli, akiwa anapenda familia ya Diamond. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba hataki kuona huyu Diamond Platnumz akiingia katika mkenge kwa namna moja ama nyingine kuwa katika mahusiano na mwanamke ambaye ana date naye kwa malengo, au sio? Unajua hapo amezungumzia kwamba wanawake wanaodate na Diamond ni wanawake ambao huwa wanatamani kupata pesa, kuchuma mali na mwisho wa siku wanakimbia. Sasa ukiachilia mbali na hilo, sakata la Zuchu inasemekana kwamba Zuchu bwana yeye hakuwa na mapenzi ya dhati na familia. Naona sio malengo, hakuna mapenzi ya dhati na familia kwa sababu Mama Dangote anasema kionjo kingine ni kwamba Zuchu no, mwanamke huyu anasema kama kuna mwanamke ambaye alikuwa hapatani na familia ya Simba na amekuwa ni mtu ambaye anabomoa sio kujenga. Unajua Juma Lokole na anahusishwa zaidi ambapo inaelezwa kwamba ndiye aliyesababisha mpaka Mama Dangote na familia nzima imchukie Zuchu. Na inasemekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizi sana kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa na Diamond inabidi asiwe na tamaa na mali za Diamond, bali aweze kufahamu kabisa kwamba yule Diamond amepambana sana kufika pale, na Mama Dangote anasema kwamba hawezi kukubali mwanaye akawa na mahusiano na mwanamke ambaye ana malengo yake binafsi na haipendi familia. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na kauli hiyo ya Mama Dangote? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.